Kambangwa, vipi hali yako? Nimesikia kuna msamaha wa rais ambao unakuja siku za karibuni. Naamini kaka yangu unaweza ukatoka kwa huo msamaha wa rais, kwa sababu kiukweli familia inakutegemea sana na umeshakaa huku ndani kwa muda mrefu, yaani hata vitu huko nje vimebadilika, lakini bado tuna matumaini na tunatumaini kwamba mambo yataenda vizuri na utaweza kutoka. Kiukweli tunakutegemea na tunakuombea. Unajua, yani imekuwa kama pigo kwetu sisi ambao tuliobakia huko nje. Wewe ndio ulikuwa unatusaidia kaka, lakini tokea umewekwa hapa, yani hata watu wamekuwa wakitucheka hapa na pale na hatuna cha kujitetea. Naamini kabisa haya mambo yataisha na mambo yataendelea tena vizuri, kwa sababu hii hali hii inavyozidi kubana, sijui kama tutatoboa kaka yangu kabisa yani.
Mimi naendelea vizuri Annabel, naendelea vizuri Kambangwa, kama unavyoniona. Nimeshazoea fimbo viboko vya hapa na pale. Wakati mwingine wananituma na kunifanyisha kazi we, wananipigisha kwata, yaani wanaweza wakaamua wakanichakaza Kambangwa mpaka nikaona hali sio hali tena. Unajua ni miaka mingi sana nimeshakaa hapa, yaani mpaka nimeshalizoea gereza. Naanza kuona sasa ni nyumbani kwangu, sasa ndo sehemu ambayo nilipofikia naweza nikaamka nikala nikaendelea na maisha mengine, hadi chakula cha gereza. Dada yangu Annabel, nimeshakizoea kiukweli. Hata mimi nasubiria huo msamaha wa rais, ikitokea nikatoka huku ndani, nakwambia tena, mimi na hawa wanafunzi sitotaka wanisogele. Nitafundisha, lakini itabidi nitengeneze kauzio kabisa pale kwa mwalimu anapokaaga na wanafunzi wakae mbali, kwa sababu gereza sio sehemu nzuri, dada yangu.
Unajua Kambangwa, mimi ninayemlaumu ni yule mkeo wako ambaye ulimuoa kama pambo. Nahisi kama angekuwa anakuhudumia vizuri kaka yangu, haya yote yasingekukuta. Sio kwamba nasema kwamba hauna makosa Kambangwa, una makosa. Ulijua kabisa unafundisha wanafunzi, lakini uliweza kuzunguka huko na kuweza kutembea na wale wanafunzi wako. Mwalimu, unapewa dhamana, unatakiwa uheshimu ile dhamana uliokuwa nayo, lakini pia mke wako alitakiwa awe anakuchunguza na kukutizama ili haya yote yasiweze kutokea. Lakini umeshakaa sasa ni muda mrefu, na kwa kweli tunachokuombea, tunaamini kwamba umeshajifunza, ni uweze kutoka huko. Unisaidie hata mimi Annabel hela ya mtaji. Sina maisha eti kwa sasa, maisha yangu ni magumu, ni ya kudunduliza, yani nidundulize mpaka machozi yatake kunitoka. Lakini ungekuwa kaka yangu ungeshanitupia 200, 300, 400 hapo.
Kwani mimi nilikuwa na mke Kambangwa, nilikuwa na mke? Sikumbuki hata kama nilikuwa na mke. Yule mwanamke ambaye baada ya kupata matatizo alikimbia, na sasa hivi kila anayekuja kunisalimia, hata wale walimu wenzangu wananiambia kwamba wanamuona na mwanaume mwingine. Annabel, Annabel, najua nyinyi ndugu zangu huwa mnanipenda kwa sababu nilikuwa nawasaidia, sikatai kwa hilo, lakini hata mwanamke wangu mwenyewe ameshindwa kabisa kuweza kuwa mvumilivu, hasa katika hiki kipindi ambacho napitia changamoto. Sikatai, ni kweli nilifanya makosa, lakini kwa wakati mwingine yeye mwenyewe ndo alikuwa ananisukuma mimi niweze kufanya makosa. Siwezi kumlaumu, labda ni binadamu ndiye aliyekuwepo, lakini Annabel, usije ukanikumbusha ukaniambia nina mke. Sina mke. Ninachosubiri mimi hapa ni Mwenyezi Mungu atende tu nitoke huko nje.
Afadhali nimekuona Mr. Kaunda. Hivi wewe wakati unakuja kule unakuja kumdanganya mama yangu hapa na pale, si ulimwambia kwamba Mwenyezi Mungu amekuonyesha, akakuonyesha mimi ni mke bora, ukasema kwamba unataka kunioa ndoa nyeupe ya kanisani. Nikakwambia kwa ndoa nyeupe haitowezekana kwa sababu ule weupe ulichaondoka ukapepea tokea nilikuwa huko msichana mdogo. Eti Mchungaji Kaunda, ni wapi ambapo tena Mungu alikupoteza haukuona tena kama mimi mke wako? Kaja ukamwambia mama yangu eti huwezi kunioa mimi ni kichaa. Unaniona mimi ni kichaa? Msichana mrembo namna hii naweza kuwa kichaa? Najua mafashion, najua napendeza vizuri hata kuliko hata watoto wako. Kweli naweza kuwa kichaa? Unajua wakati mwingine nilipokuangalia mzee Kaunda nikajua kabisa kwamba wewe ni Wewe ni mwongo mwongo, hata unavyosalisha unaonekana ni mwongo kabisa. Tuko namdanganya tu mama yangu.
Binti, tumia ulimi wako vizuri. Unajua kile nilichokizungumza kina ukweli ndani yake. Haiwezekani mtu mwenye akili timamu akawa anayafanya yale mambo ambayo anayafanya. Sikatai, yawezekana ni laana za ukoo, yawezekana ndivyo ambavyo ulivyo, yawezekana labda kuna sehemu ambapo wazazi wako walikosea, lakini kiukweli mwanzoni Mwenyezi Mungu alinionyesha katika picha ambayo sikuweza kuifahamu vizuri. Nilifikiri kwamba amenionyesha wewe, lakini baadaye nilikuja kugundua kwamba wewe sio miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu amenionyesha. Anahitaji niwe katika mikono salama ili niweze kuwahudumia kondoo wake. Utapata mtu mwingine, lakini sio mimi.
Hivi unafikiri kwamba mimi nakutaka? Ulifikiri kwamba mimi nataka niolewe na mzee ambaye hizo nywele zake zimelala kama vile amelambwa na mbuzi? Ulifikiri mimi Mr. Kaunda kwamba mimi nitakaa hapo natetemeka eti nataka unioe? Ni mama yangu tu alikuwa ananilazimisha. Nikasema wacha nije niangalie. Kwanza kwa wale watoto wako kama vibaka maji wale, unafikiri kwamba ningeweza kukaa nao? Nakwambia ningewanyima chakula. Kwa hiyo mimi umeniona sasa hivi ni punguani. Wakati ulipokuwa unakuja nyumbani kwetu unakuja kujidai kwamba Mungu amekuonyesha, ulikuwa unaniona na akili timamu, ama ulitaka kunigeuza msukule wewe? Kwa sababu najua makanisa mengine huwa mnaweka hata mambo ya ushirikina. Na usifikiri kwamba eti mimi Rebeka sina akili timamu, lakini nilikuwa tu sitaki kuolewa na wewe. Yaani umekaa kimikosi kilaana laana, tunajidai mchungaji, mchungaji Kikaunda, unadanganya watu na kula sadaka za watu.
Naelewa uchungu uliokuwa nao binti, baada ya mwanaume ambaye ulidhani kwamba atakuwa ni wa ndoto yako kuweza kusitisha mahusiano na wewe. Naelewa utakuwa unapitia changamoto gani katika maisha yako, na nitakupa nafasi ya kunitukana na kuniita majina yote yale ambayo utakayoyataka, kwa sababu naelewa hata mimi ningekuwa katika nafasi yako bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wangu, ningeweza kufanya vile ambavyo unavyovifanya wewe. Lakini wacha nikuambie, kila mtu ambaye ameletwa katika hii dunia ameletwa kwa kusudi la Baba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ishi kwa kusudi la Mwenyezi Mungu kwa kumpendeza yeye, na atakupa ya kwake yaliyokuwa mema. Hayo unayoyazungumza sasa, angalia usije ukayajutia za baadaye. Nikutakie uwe na wakati mwema na usiku mwema.
Hivi Kikaunda, unafikiri mimi nitakuja kuwa na uchungu eti kwa sababu yako? Eh? Eti Njenjere, unafikiri mimi nitakuwa na uchungu? Wa unijui mimi vizuri. Nenda zako bwana. Jikatae, jimalize.
Mama, mbona dada alikupigia simu na haukupokea simu ya dada? Kwa sababu mimi nilikuwa nakutafuta niweze kuja kukusalimia, lakini sikuweza kukupata, na nilimwambia dada akupigie. Simu yako iliita, lakini hukupokea. Ina maana mam, huwezi kuja kunitafuta mimi ama kumpigia dad niweze kuzungumza na wewe? Dada aliniambia kwamba ulikuja nyumbani, na ndipo nilipoamua mimi kuweza kukutafuta nijue uko wapi niweze kukusalimia. Kwani mam, wewe una tatizo gani? Wewe unakaa wapi? Mbona nasikia kwamba hauna makazi maalum ya kuweza kukaa? Unajua Enoki, sasa hivi nimekuwa ni mtu mzima, na inaweza ikatokea huko mbeleni nikapata girlfriend na nikataka kumuintroduce kwa my mom. Sasa nakutoa wapi mam? Eh? Utaishi maisha ya hivi mpaka lini mam? Huhitaji kukaa sehemu ambapo ni pazuri palipotulia. Unajua Enoki, baba yako anakupa mambo mengi ambayo ni ya uongo. Alinipigia simu wapi? Huyo baba yako akinipigia hana kitu cha maana anachokiongea. Alitaka nipokee ili nimwambie kitu gani? Angeandika message ningeweza kumsikiliza. Alafu Enoki, huko mama yako ninapata shida. Unashindwa kumwambia baba yako kwamba mama anapata shida. Nataka mama akae sehemu nzuri. Ina maana wewe baada ya kukaa na kale ka mwanamke ka baba yako kamekushika masikio, Ukaamua kuniacha mimi mama yako mzazi nateseka. Unakaa kivulini, unakula mambo mazuri. Mimi mama yako natanga na njia. Wewe unajua mimi nakula nini? Unajua nalala wapi? Enoch, usisahau kwamba mimi ni mama yako. Haijalishi kwamba umeambiwa ubaya kuhusiana na mimi kiasi gani, bado mimi ni mama yako na inabidi unitunze kwa vyovyote vile. Na najua sasa hivi una akili, ukimwambia baba yako atakusikiliza. Sasa mam, unategemea mimi nitamwambiaje dad? Wakati kila wakati unapokutana na dad, nyinyi mna kazi ya kuzozana tu. Mama, baba tayari ameshaoa. Mwanaume akishaoa mke mwingine, ina maana hataki mawasiliano kabisa na wewe. Mnaweza mkakaa mkaongelea watoto, lakini sio kumlazimisha aweze kurejea katika mahusiano tena na wewe. Ungekuwa ni mtulivu na umtukani baba ama dada Blessing, ingekuwa ni rahisi mimi kuweza kukaa na kuzungumza nao wakakupatia pesa ya kuweza kufanya mtaji, ukafanya mtaji ama ukafanya biashara. Mama, hebu jaribu kuwa mtulivu. Mimi sipendezwi na tabia yako ya kuzozana nao kila wakati. Alafu kila wakati unapoambiwa huwa unajiona kama vile ni mtu ambaye uko sahihi, bila kuyatafakari yale ambayo unaambiwa labda yangeweza kukusaidia. Mama, achana na hayo maugomvi, hayatakusaidia chochote. Wewe ndo uko kwenye shida kwa sasa. Yaani sikutegemea kabisa Enoch ungeweza kukaa na kuniambia maneno kama haya. Yaani unaniona mama yako kama ni mkosefu. Mimi ni mkosefu kwa sababu umeshabebeshwa mambo ya ujinga katika kichwa chako, na ndio maana unaniona mama yako kama mkosefu. Hebu niangalie mimi mama yako, nilikuwa na vitu vingapi? Niliamua kumwachia baba yako vyote na vingine aliniuzia, kama nyumba aliuza nikiwa ndani, na akaamua kuondoka, hata kama nilikuwa ni mwanamke wa namna gani, lakini hakupaswa kufanya vile. Enoch, hayo wewe uyaoni. Unachomtetea ni baba yako na huyo mama yako kifirimba. Huna kitu chochote kizuri cha kuongelea kuhusiana na mama yako, eh? Yaani huwezi kusema hata mama, kwa kweli ulinilea vizuri, basi nitoe shukrani zangu za dhati kwa kukushukuru kwa kukupa hata moja mbili tatu. Unakaa hapa unanilaumu mama yako mzazi. Enoch, mwanangu mwenyewe, umenisikitisha sana kwa kweli. Yaani mam, ina maana bado hujaelewa ni kitu gani ambacho ninachokuambia? Mam, Enoch love you a lot. Nakupenda sana, lakini sipendezwi na tabia zako ambazo unazozifanya, eh? Hao unaopigana nao wao hawapigani na wewe, unapigana na wewe mwenyewe na kivuli chako.
Eva, Yesu, ulivyokuwa unaniita ni kama vile unaniitia kama umepata kazi. Eva, hebu niambie, umepata kazi nini? Nianze kujifua, nianze kutafuta nguo za kwenda kazini. Manake nimeshakaa huku jamani, nateseka, napata changamoto, nadharaulika. Wakati mwingine hata Amina ananiambia hata nimfulie hata nguo zake, na mimi hata sitaki, lakini sasa nitafanyaje? Inabidi tu nifue yale mabugabuga yake. Sasa nitafanyaje? Eva, hey, alafu Eva, wewe si unakaa mwenyewe. Kwa nini usiweze kunisaidia rafiki yangu? Nisaidie bwana, hata kidogo tu, niweze kunanii, niweze basi hata kuja tuweze kukaa hata siku mbili tatu, niweze tena kupumzisha hichi kichwa, manake nimechoka na maneno ya Amina. Ni kunisakama, kunisakama mpaka nimechoka yani. Kiukweli natamani niende mahali hata nikapumzike. Zamira, unafikiri kwamba Amina anakosea? Amina ni mtu mzuri sana na Amina amekubali kubadilika. Zamira, tatizo lako wewe haukubali kubadilika, na kila siku maneno unayotumia ni yale yale. Hebu badilika, jipange katika maisha yako. Tambua kwamba hakuna mtu mwingine anaweza kukusaidia katika maisha yako zaidi ya wewe mwenyewe. Hebu jua nafasi yako mahali uliposimama. Wewe Zamira, wacha kuweka kama mtoto mdogo asiyekuwa na akili. Wewe ni mtu mzima, tena mtu mzima sana. Unaweza ukakaa na kupanga mambo yako. Kwa sasa ingekuwa tu sema tu hivyo, ungekuwa na familia yako nzuri tu ya kupendeza. Si ulikuwa unaishi na mwanaume wewe? Sasa kwa nini unakuwa hivi? Kwa nini unakuwa hauwazi kitu chochote ambacho kitakacholeta matokeo chanya katika maisha yako? Rudi Joseph Enterprise, kapige magoti kwa Madam Sara, atakusaidia.
Yaani unatoka huko ulikotoka unakuja kuniambia mimi nikamlambe miguu yule mtu mfupi, nikamlambe
Mguu yule Sara. Nikamwombe kazi? Yaani nikaende kwa adui yangu, nikaende nikapige magoti? Sikiliza nikwambie Eva, kama umechoka kunitafutia kazi na umeona kabisa siwezi kupata kazi, ni bora tu uniache. Nitapambana na maisha yangu na hali yangu mwenyewe kuliko kuja kunifanyia mambo ya namna hiyo. Yaani kabisa, yani unaniambia kwamba mimi nikafanye nini? Eti nikaombe msamaha. Nimeua. Kuna mtu ambaye nimemuua? Eh? Unajua wakati mwingine bana, unapokuwa unaongea vitu, uwe unaangalia na ni vitu gani ambavyo unavyoongea vinakuwa na athari gani katika jamii. So unakuwa unaongea ongea tu, unaongea tu, ili mradi wewe umeshaongea basi ndo hivyo. Hata ufikiri. Wewe si mtu mzima wewe. Eti narudi, Sara unajua, nisamee, ninakufa na njaa. Wacha hiyo njaa iniue. Kama mmeshindwa kunisaidia basi niachaneni na mimi. Zamira, bosi anuniwi. Hata siku moja bosi anuniwi. Unainunia njaa? Unaweza kushinda na njaa wewe miaka yote? Sikiliza nikwambie Zamira, huo ni upuuzi wako na ujinga wako. Wakati ni sasa. Ni bora ukarudi ukapewa kazi yoyote ile unayoweza kuifanya. Na sidhani kama eti Sara ana vinyongo vya namna hiyo. Asingeweza kunisamee mimi na Amina kwa yale yote tuliyomtenda. Rudi nenda kaombe msamaha. Hakuna mtu mwingine anayekuweza wewe zaidi yake. Ni ofisi gani utakayoajiriwa? Leo kesho umefukuzwa. Nimeshakwambia yote ninayotaka kukwambia. Uamuzi ni wa kwako kuchukua. Na uache kunipigia simu za kuniambia kwamba nikusaidie, kwa sababu nimeshakuonyesha njia na njia zenyewe unaonekana kabisa hutaki kuzifuatisha. Kwa hiyo kama una njia zako nyingine, ujitahidi upite kwenye hizo njia zako na sio kusumbua watu. Muone ovyo kabisa wewe, mjinga kabisa.